Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha napomalizia tu pale kwa kiduchu na moja kwa moja weekend ilikuwa maeneo kama kule Kakamega, ambapo si kule Kakamega Amalemba, katika eneo la Malemba yasemekana kuwa kuna jamaa mmoja pale mara nyingi amependa kufanya vitu akisingizia ni ulevi. Na wakati mmoja akaenda akajifanya, unajua wakati mnaingia kwenye matatu anajifanya hivi, sijui anataka nini, anachukua simu ya mtu anajifanya ni ulevi. Alipigwa kofi na mwanadada mmoja, maana ndio yeye anachukua simu yake anataka, anajifanya ni ulevi. Tafadhali wacha kusingizia mambo ya ulevi. Na naposema kuhusiana na kuzabwa kofi, nilivuka mpaka eneo la Maragwa kule Murang'a, ambapo si kulitokea kisanga katika boma moja sehemu hii. Jamaa mmoja alipotwangwa na mama yake makofi kadhaa, zaba kofi mama, na ni mtu mzima, mtu ako na miaka zaidi ya 30. Anachapwa na mama yake kofi. Kisa na maana mama anasema, sasa wewe uko miaka 30, dhate ngapi? Uko na 30 something. Alafu ndio huyu hata ufikiri kuoa, kazi ndio huyu upendi kufanya kazi, unakaa tu hapa. Ni kuongea na vijana marika zako, unakaa tu hapa nyumbani, hautaki kufanya kazi. Ai, akamwambia hapana. Ukifikiria kuhusu mambo ya kuoa huoi. Ai, akamwambia kwani wewe? Mama alimzaba mwanaume kofi. Akiwa ni wewe huyu ndugu, utaenda kutafuta mtu uoe ama? Haya basi, ni acha niache pale kwa ajili ya muda. Ndio zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ambapo basi mama akaamua kumzaba. Yaani umeshauri kijana hasikii. Kwa hivyo kile kinachosalia si ni kumzaba kofi, ndio angalau aweze kuamka. Maana kuna ujinga mwingine hauhitaji maneno, unahitaji kiboko. Pita pita za kwangu saa 2 shajara, kisha tarejea tukiendelea zaidi.